Kwanza hiyo mambo ya kurushia president kiatu, it's very unfortunate. Kitu mbaya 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 sana. And I wish presidential security waliona somebody may want to throw something else, something that we would really, really castigate in the strongest term possible. It should not happen. Unfortunately, the president again is on campaign trail. You know, when you're on campaign trail, you cannot control the movement. You cannot control the crowd. So it's unfortunate. I wish nobody ever, ever tries it again. However sad, kuna mashida, lakini hiyo mashida can address another way, can be addressed another way. Kuna watu wengi sana wanapinga NGCDF. Sana sana ni wale wanatafuta ubunge. Wanafikiri sisi inatupatia kipao mbele. But also, people should remember, I was there when NGCDF started. I was out for 10 years. That means you can be removed even with CDF when you are not doing the right thing. Watu or voters come to the MP for whatever they need. So it's the MP who knows what is needed where. We have started new schools because there is some land somewhere, and also decongest incidentally, as opposed to what is happening in central Kenya. This side, schools are larging, people are coming. There are very many new settlements, so that we need a new school for this Naivasha, up town. We used to have only one secondary school, day secondary school, Naivasha Day. But once I'm in parliament, people come to the office and they say, Naivasha Day is full. So that's how Milimani was started. It was started when I was not there, but it was my proposal. We need, because the catchment here, I think were 11 primary schools. So that meant if you don't get a position in Naivasha Day, then you are lost. So many kids. People come and give their ideas. They come to the MP. You know, when they say that we are supposed to stay in the office, oversight, and do what and do what, they do not know this is not Europe, where the government does everything. School is free. University is free. Everything is free. Nothing is free here. But I am telling you, if people got free, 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 as in free primary school, free education, why would I need the NGCDF? But it is not happening. Government, central government, will not be able to handle this thing. If that capitation that they're supposed to give is not coming, You have had the teachers here. We have just come in to make this, when the students have just opened. So they can go on because we have money, we had money ready for distribution. Again, you also have scholarships because their kids, if you don't give them free, free, as in the whole, they'll never go to school. It's only MP who will know that.
Kwanza mimi ninasikia kukerwa sana sababu wakati tunasikia inaenda national government, tunashindwa inaenda kwa national government kufanya nini? Kwani national government wamesema waue all other institutions zote zirudi kwa huko kwao, na pahali zinaenda tunasikia pesa zinaenda kwa e-Citizen ile mpaka wa leo hatujaambiwa mwenye e-Citizen ni nani, ni pesa tu zinaenda huko. Sisi hiyo tunakataa na tunasema pesa ibaki hapa, ibaki kwa mashinani, kwa ofisi ya mheshimiwa. Hizi pesa zimesaidia watoto wengi sana kusoma, vulnerable kabisa, hawana chochote na wamesoma from primary school, secondary school mpaka university na wamehitimu kupitia hizi pesa. Kama hasinge kuweko, yule mtoto angekuwa wa kuangamia. Kwa hivyo hizi pesa zinaokoa watu wengi sana. Nchi yetu National government hakuna madarasa inatujengea. Juzi wametupea madarasa katika mashule zetu za msingi, na ukiangalia zile mijengo zilikuwa zinajengwa compared na zile zinajengwa na NCGDF, you cannot compare.
Kuhusu mswada wa NGCDF, kwangu naisupport 100% kwa sababu ni funds ambazo tumekuwa tukiona ambavyo zinafanya katika constituency. Tumeona ambavyo imeweza kuwa ikisaidia mwananchi wa kawaida all over Kenya. Ukienda kwa mashule utapata kuna mashule ambayo yamejengwa na NGCDF. Kuna wanafunzi ambao wamesoma na bursary, nikiwa mmoja wao mpaka nikamaliza shule ya upili. Kuna mabarabara pia ambayo yamejengwa na NGCDF. So to me I support it 100%.
Me, I support 100%. Ni kwa sababu hii CDF huwa inatusaidia sana huko mashinani. Mimi ni mzazi na kuna wazazi wengi sana huko, na kwa mashule inatusaidia watoto wangu. Kama isipokuwa ni basari, mimi singeweza. Ni kwa sababu mi niko chini sana na imenisaidia. Niko na watoto zaidi ya watano wamesoma secondary. Hata sahii niko na mtoto anasoma secondary. Pesa ikiwa mashinani iko karibu sana na sisi, sisi wajikoo, sisi wazazi, ikiwa hapa tuko pamoja nazo sana. Juu nikihitaji ni karibu, nikifika kufika kwa ofisi inakuja kwetu, basari tunapewa kwetu mashinani, wazazi wote tunapatikana huko, tunazichukulia huko. So naona mimi ni muhimu sana ikiwa mashinani.